Washindi 28,600 wamepatikana kwenye kampeni ya Chawote kutoka Tigo tokea kuanza kwa kampeni hiyo iliyodumu kwa siku 90. Hayo yamesemwa na Mary Ruta, meneja wa kitengo maalumu Tigo Pesa, wakati akikabidhi baadhi ya wawakilishi zawadi ya hundi ya milioni 1 ofisi za Tigo jijini Dar es Salaam. Kampeni hiyo ikiwa imefikia tamati imedumu kwa siku 90. Miongoni mwa zawadi ambazo zimekuwa zikitolewa ni shilingi milioni 5, bonasi ya dakika na SMS.
Leo tumepata washindi wetu wa mwisho wa kampeni yetu ya Chawote, ambao kuna wawakilishi waliokuja hapa ofisini kwetu kupokea zawadi zao. Mpaka sasa tumetoa zawadi kwa zaidi ya washindi 28,600 waliojishindia hadi shilingi milioni 5. Kwa hiyo kampeni yetu imeweza kugusa maisha ya Watanzania mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti, kwenye ada, kwenye mitaji, kwenye kulipia kodi ya nyumba. Tumeweza kuwasaidia na kuleta furaha kwenye nyuso za wateja wetu wa Tigo Pesa.
Jumatano nilipigiwa simu na Tigo kuwa nimeshinda milioni 1 katika kampeni ya Tigo Chawote. Nilifurahi sana kwa sababu hela hii itanisaidia katika biashara yangu, itaniongezea mtaji na mahitaji yangu mengine binafsi. Nimekuwa nikifanya miamala kwa lipa kwa simu na nikinunua vifurushi, hivyo imeniwezesha kuwa miongoni mwa washindi wa Chawote.
Tuendelee na Kurasa. Vijana zaidi ya 150 wametapeliwa na moja ya kampuni jijini Mwanza. Wananchi katika mkoa huu wameiomba serikali kufanya ufuatiliaji wa karibu wa makampuni baada ya kupewa usajili ili kuepuka utapeli. Baadhi ya wananchi hao katika jiji la Mwanza wameeleza kukerwa na utapeli unaofanywa na baadhi ya makampuni mkoani humo ambayo hufanya biashara zake kwa njia ya mtandao na kuiomba serikali kushughulikia. Akieleza mwenendo wa matukio ya utapeli mkoani humo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema wanachunguza moja ya kampuni mkoani humo iliyosadikika kutapeli vijana zaidi ya 150.
Ifuatilie hatua kwa hatua kulingana na shughuli ambayo wao wamejisajili. Je, wanaifanya, ili kubaini kwamba ni kama kweli wanajihusisha na hiyo shughuli wanafanya ambayo imesajiliwa ni sahihi. Lakini kama wanafanya shughuli ambayo serikali haijasajili, basi iwakamate na iwashughulikie.
Tunafanya uchunguzi kufuatia taarifa ambazo tulizipokea katika kikao cha kusikiliza kero kutoka kwa wananchi. Tulipokea taarifa, zilitolewa taarifa katika mkutano huo kwamba kuna kampuni ambayo inaitwa Alliance Global in Motion ambayo imefungua ofisi zake katika jengo la Rock City Mall ambalo liko katika wilaya ya Ilemela katika jiji la Mwanza, kwamba kampuni hiyo inahusika na vitendo vya utapeli dhidi ya vijana wa Kitanzania wapatao 150 kwa kuwatoza fedha kwa kigezo cha kufanya biashara ya tibalishe.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa kijiji cha Winenekeja, kata ya Igaga, wilaya ya Kishapu mkoani Shinyanga wamesema ujenzi wa shule mpya ya msingi Winenekeja utaondoa adha ya wanafunzi kutembea zaidi ya kilomita 8 kwenda shule kijiji jirani na kuhatarisha usalama wa watoto wakiwa njiani. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wakazi wa kijiji cha Winenekeja wamesema serikali imeondoa changamoto hiyo ambayo imekuwa ni ya muda mrefu kwa kujenga shule mpya kupitia fedha za Boost shilingi milioni 561 ikiwa ni utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Tumeshukuru mama yetu Samia Suluhu kutuletea shule hii. Watoto wetu walikuwa wanasumbuka sana wakati wa masika, yaani fisi walikuwa wanakaa kwenye maeneo yale tulikuwa tunapandia chakula, walikuwa wanasumbuka sana. Kwa kweli tunashukuru sana.
Kuhusiana na hii shule, kama shule nzuri tuliyojengewa hii kubwa, tunawaambia tu kwamba watuletee walimu wa kutosha.
Wakati tunatekeleza miradi ya maendeleo, wakati huo huo tunaenda sambamba na uhamasishaji wa matumizi ya madarasa au miundombinu iliyopo pale.